Bwana Yesu asifiwe. Karibu tujifunze somo hili ambalo ni muhimu sana ukalipata, na somo linaitwa hatima ya familia. Hatima ya familia. Nataka tupate muda mzuri kidogo wa kujifunza somo hili kwa habari ya hatima ya familia, na tutagusa vipengele kadhaa hapo tukijifunza somo hili. Tutaangalia utangulizi, tutaangalia mbinu jinsi ambavyo Mungu anafanya anapoleta wokovu kwa watu, hasa wale kwenye eneo la kuokoka. Lakini jambo lingine tutaangalia mifano ya watu ambao walitumika kama waokozi, mtu mmoja mmoja kwenye familia zao. Lakini tutaangalia pia mambo ambayo ni ya kuzingatia kwa mtu anaposimama kama aliyebeba hatima ya familia, au mtu anaposimama kama mwokozi kwenye familia yake. Lakini jambo lingine tutaangalia changamoto ambazo zinawakumba watu hao. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo tutapata muda kidogo wa kujifunza hapo, na naamini Mungu itakuwa njema sana na ya utukufu kabisa. Sasa kwa mwanzoni kabisa, kwa kuanzia, ni kwamba kila familia unayoiona, haijalishi ipo katika namna gani, unaikubali au hauikubali, kila familia huwa ina kusudi, ina hatima ambayo inakumbebeshwa. Sasa hapa sizungumzii mtu mmoja mmoja, nazungumzia familia. Mungu amekuwa na utaratibu huo. Kila familia inaposimama huwa kuna kitu, kuna neema fulani ambayo inakuwa imebebwa na familia hiyo katika dunia hii. Kuna neema inakuwa, yani ukiwaona familia fulani unaelewa kuna neema fulani ipo kwao kabisa. Yani kwao vitu fulani ni kawaida, ni simple kwao kuvifanya. Ni neema ambayo inakuwa imeachiliwa juu ya familia hiyo. Na ni kueleza tu hii, labda utanielewa vizuri. Mfano ni kuna watu ukiwaangalia kabisa moja kwa moja ni familia zao, unaelewa kabisa moja kwa moja kwamba kuna labda kitu cha kuna neema labda kwenye masuala ya uongozi ambao Mungu anakuwa ameachilia kwao. Lakini wengine ukiwaangalia unakuta kuna neema ya utumishi, kwa maana ya kumtumikia Mungu madhabahuni. Wengine ukiwaangalia unaona kabisa kuna neema ambayo Mungu ameachilia kwao labda kwenye masuala ya afya. Wao ukuta wengi labda wamesoma kwenye maeneo hayo. Yaani unakuta mjinga mjinga ndio yupo labda kwenye medicine, mwingine unakuta labda yupo, yaani unakuta ni eneo ambalo Mungu amewaita. Kuna wengine Mungu amewapa neema kwenye eneo la elimu. Yaani kwao taila ambaye hana akili kwao unakuta labda ni doctor au mwenye masters. Huko kuna familia mtu mwenye degree ni kama professor kwao. Ni nini? Ni kwa sababu kila mahali kuna neema ambazo Mungu anakuwa ameachilia achilia. Na kila familia inaposimama inabeba utambulisho wa kitu fulani ambacho kinakuwa ni kizuri kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Concept kubwa ambayo nataka uipate hapa ni kwamba Mungu anaruhusu familia itengenezwe ni kwa kusudi lake. Ndio maana swala la ndoa huwa la muhimu kuzingatia, kwa sababu kutokea hapo Mungu anakuwa amekusudia kuendeleza kitu fulani au kuanzisha kitu kwenye familia hiyo. Kwa lazima kisimame kimoja ambacho kinatambulisha hiyo kitu. Ndio maana kuna familia nyingi ukiangalia unaona kabisa picha fulani. Sio lazima wote wafanye kile ambacho huyu au wengine wanafanya, ila namba kubwa ya wao unakuta wanafanya kitu fulani. Kuna familia unakuta ni kama walimu walimu wote. Kuna familia unakuta ni kama wengi wapo kwenye masuala ya sheria, kuna wengine unakuta wapo kwenye masuala fulani ya kisiasa, wengi ni eneo lao hilo. Wengine kwenye masuala ya uongozi, wengine kwenye biashara, ni maeneo yao. Kwa jamii jinsi zilivyo, kutoka kwenye familia na kwenye jamii, kwamba watu wa eneo fulani, watu wa nyumba fulani huwa ni watu wa aina hii. Sasa moja nataka kuzungumza nini, kwamba kuna kusudi ambalo watu huwa wanabeba kama familia. Sasa asilimia kubwa huwa haionekani. Yes, kwenye nyumba nyingi huwa haionekani. Kwa watu wengi huwa haidhihiriki. Kwa nini? Kwa sababu na adui pia yupo kazini, na yeye huwa anapanda ya kwake, na shetani naye huwa na utaratibu huo, huwa anaweka makusudi yake kwenye familia hizo. Kwa hiyo utakuta labda kuna wengine ukiwaangalia, shetani ameweka kitu, utasikia watu wanasema ni familia ya wezi. Yaani wao ndo wanaibaga tu mtaani. Kitu kibaya ni familia fulani ndo wanaibaga. Kwa sababu shetani naye huwa anapanda vitu. Wengine wanasema wale waganga wale, shetani amepanda kitu. Mtu wale huwa wanapenda sana uchawi, shetani amepanda kitu.
Mwingine sasa wale, yani kawaida yao familia yao waga ni wazinzi. Sasa sio kwamba wanataka kuwa vile, ni namna fulani adui amepanda kitu ambacho ni kama kinatengeneza utambulisho, kwa sababu adui mwenyewe naye huwa anapanda vya kwake, huwa anatengeneza jinsi yake ambayo anataka watu watambulike katika namna hiyo. Na Mungu sasa, kwa sababu ndio mwanzilishi wa kila kitu, adui anaiga tu. Mungu kama mwanzilishi ndivyo alivyo, naye ameweka kitu kwamba hawa watu watanitukuza kwenye hiki, hii familia itanitukuza kwenye jambo hili. Sio lazima watu wafanye hicho, ila namba kubwa ya ni neema ambayo inakuwa imeachiliwa kwenye eneo hilo kabisa. Na ukienda mbali zaidi, mfano labda hizo familia ambazo tunasema ni watumishi, kwa ujumla ni watumishi, ila ukiingia ndani zaidi utakuta labda ndio kwenye utumishi la hawa ni wachungaji, ndio kwenye utumishi la hawa ni waimbaji, ndio kwenye utumishi la hawa labda ni walimu wa neno la Mungu, ndio utumishi la hawa wapo kwenye eneo hili, ndio utumishi la hii familia inaomba sana. Ni kitu ambacho Mungu anaachilia kwamba wao wanamwakilisha katika kitu hicho. Sasa nina maswali ya kuuliza hapa machache ambayo labda unaweza ukajiuliza, na unapojiuliza yamkini ukapata majibu, au unavyoendelea kufuatilia somo hili ukapata majibu moja kwa moja. Swali la kwanza ni familia yako imebebeshwa kitu gani? Yaani familia yako imebeba nini? Hili ni swali muhimu la kujiuliza. Lakini swali la pili, Mungu amekusudia nini? Mungu amekusudia nini ili kifunuliwe duniani kupitia familia yako? Kitu gani ambacho Mungu amekusudia kiweze kufunulia duniani kupitia familia yako? Na swali la tatu ni jamii inafurahia nini kutoka kwenu? Jamii inafurahia nini kutoka kwenu? Kwenye familia yako, kutoka familia yako, jamii inafurahia kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hayo maswali ni kama ni tofauti, ila ni swali ambalo linakupeleka kwenye jibu moja. Mtu anaweza kujibu kutokea mbali, ila jibu lazima tu linafanana kabisa. Jibu linafanana. Ila ni maswali ambayo ukijiuliza kwa upana wake hivyo yanakupa kufikiri kwa marefu sana kidogo. Lakini la muhimu ambalo nitaka uelewe ni kwamba kila familia kuna kitu ambacho imebeba. Sasa kumekuwa na changamoto kwamba ndio amebeba kitu fulani lakini akionekani, na mwingine akiangalia kabisa anaona no, haitakiwi kuwa hivi. Kwa nini hali inakuwa hivi? Yaani kuna kitu mtu anaangalia, hapana, hii sio mpango wa Mungu iendelee kuwa hivi. Anaanza kuona hii haitakiwi kuwa hivi. Hii haitakiwi kuwa hivi. Sasa hii kitu inafanya wengi wanakuwa wana maswali kwamba inawezekanaje sasa kama familia ikaanza kufanya kile ambacho kinatakiwa, kama familia ikaja kwenye eneo la kutimiza kile ambacho Mungu anataka familia itimize. Kwa hiyo unaweza simama kama swali hilo, mtu akajiuliza, akajijibu, mtu akajiuliza, mwingine akashindwa kujijibu, mwingine akaanza kutafuta solution ya kitu hicho. Kwa sababu iko hivi, kuna mambo yasipofanyika hata kama Mungu amekusudia kitu fulani, huwa hicho kitu hakifanyiki. Na moja mambo hayo ni nafasi ya mtu, nafasi ya watu, nafasi ya wanadamu, nafasi ya mtu katika operation ya kitu hicho ili kuruhusu kitu kifanyike. Ni kweli kabisa Mungu anaweza kufanya vitu vyote, ila kwa principle ya duniani hafanyi bila mtu. Kwa hiyo mtu mwenyewe anahitaji mtu. Sasa hii imepelekea kuna maswali watu wanajiuliza kwamba je, inawezekana mtu mmoja, yani yeye ni mmoja ndio ameokoka kwenye familia nzima, familia yote haijaokoka, ni yeye angalau ana neema ya kwenda kanisani, ni yeye angalau ana neema ya kusikia neno la Mungu, ni yeye angalau ana neema ya kumtumikia Mungu, ni yeye angalau ana neema labda ya kupiga hatua fulani. Kwa hiyo anakuwa na maswali kwamba inawezekana kwamba mtu mmoja akasimama na kupitia huyu mtu mmoja kwamba familia yake ikaokolewa. Inawezekana. Na specifically kwenye eneo hili nikusaidie, yani nipige na muhuri kabisa niseme inawezekana. Ngoja nikupe ushahidi wa kibiblia ambao una prove kwamba inawezekana mtu mmoja akawa contact ya watu wengine kuokolewa. Sasa nikisema kuokolewa sio tu kwenye dhambi, kwenye hali yoyote. Kwenye hali yoyote. Hali yoyote ambayo unaiangalia unaona kabisa hii haijakaa sawa. Kumbuka somo tunaangalia kwa habari ya hatima ya familia.
Sasa nikizungumzia hatima, nikisema neno hatima, maana yake nazungumzia lile kusudi katika ukamilifu wake kwenye familia husika. Sasa nimesema inawezekana kupitia mtu mmoja, kupitia mtu mmoja kabisa, yani kupitia wewe mmoja, wengine wote wakaokolewa kupitia mtu mmoja mmoja, kupitia mtu mmoja. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 31, kusoma maandiko hapa kuna namna inatuonyesha jinsi ambavyo mtu mmoja anaweza akafanyika kama mlango wa wokovu kwa familia. Na wokovu huu ambao nazungumzia hapa, mfano alioonyesha hapa ni wokovu wa mtu kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ndio ambao alianzia. Kwa nitaanzia na hii kwa sababu wengine wanaona ni kama ni wao pekee yao wameokoka, mbona familia imefungwa kwenye eneo la ulevi, yeye mwenyewe tu ndo kama inawezekana wakaokoka. Mbona wamefungwa kwenye eneo fulani, inawezekana wakaokoka. Sasa nini ambacho kilitokea kwenye hii 16:31? Hapo nakumbuka ni pale ambapo Paulo na Sila walikuwa gerezani, na muda kwa gerezani walivyokuwa wakiomba na kuimba usiku ule, milango ya gereza itikisika na ikafunguka, cheni zikawaanguka na vitu vingine, wakawa huru kutoka kwenye kifungo kile, lakini wakawa bado hawajatoka nje. Yule mlinzi wa gereza akawa ameshtuka baada ya kuamka, akaona mlango uko wazi, na alipoangalia akaona mlango uko wazi, akatamani sasa ajiue. Alitaka ajiue kwa nini? Kwa sababu ameona, alijua watu wameshatoroka. Kwa alijua tu kwa watu watakuwa wametoroka na mimi siwezi nikapona. Yes, kwa utaratibu ule akina Herode wasingekuacha salama. Kwa ambacho alifanya yule bwana akataka ajiue, akamwambia usijue, bado tupo huku ndani. Sasa baadaye yule bwana ndo kwanza mstari wa 30 hapa akauliza, akamwambia nifanye nini na mimi niokoke? Jamaa lilisurrender lilivyoona ama jamaa yana manguvu, yametikisa vitu hapa. Yana power ya majamaa, yana nguvu, yana moto. Kwa akatamani ile kitu, akasema hebu niambieni kwa yaani hao hawajamuhubiri, nguvu ya Mungu tulivyoshuka pale katikisa vitu. Akasema tufanye nini na sisi tuokoke? So then akaambiwa kwenye mstari wa 31, neno ambalo alimwambia muamini Bwana Yesu nawe utaokoka wewe pamoja na nyumba yako. Alimwambia tu muamini Bwana Yesu utaokoka wewe pamoja na nyumba yako. Na kanisa baadaye alikubali akafanya hivyo, akampokea Yesu na aliokoka yeye na familia au nyumba yake. Maana yake kupitia yeye wokovu uliingia kwenye familia yake. Kupitia yeye mmoja kumpokea Yesu, wengine kwao waliokoka. Msingi ambao tunatengeneza hapa nini? Kwamba inawezekana kupitia mtu mmoja familia ikaokolewa. Mfano wa pili ni Nuhu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7 ukianzia mstari wa kwanza na kuendelea pale. Nuhu alimwamini Yesu na akamtii, sorry, alimwamini Mungu. Sema Yesu mwingine hapana, anaweza asinielewe kabisa, akasema Yesu ni agano jipya. Ila kusoma maandiko Biblia yote inamzungumzia Yesu kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inaanza kumzungumzia Yesu kabisa. Sasa kuiweka sawa ili simchanganye mwingine, Nuhu alimwamini Mungu na akamtii Mungu. Na muda wa shida inatokea ile, muda wa angamizo lile, ikatokea watu wote kwa maana ya familia yake watu 8 wale, kwa sababu ilikuwa ni Nuhu, Ham, Yafeti pamoja na nani yule mwenzake, na maanisha watoto watatu wale wa Nuhu. Wakaokoka pamoja na wake zao pamoja na Nuhu, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya mtu mmoja tu anaitwa Nuhu. Kwa kupitia Nuhu familia yake ikaokoka, yeye na mke wake, Ham na mke wake, Shem na mke wake, pamoja na Yafet na mke wake. Walikuwa watu 8 peke yake, dunia nzima watu 8. Kuangalia unaweza ukaona kwamba kupitia Nuhu watu 8, familia moja ikaokoka dhidi ya dunia nzima ambayo iliangamia. Kwa hiyo andiko hili lina prove kwamba inawezekana kabisa kwamba mtu kupitia mtu mmoja wokovu kaingia kwenye familia. Lakini andiko la tatu, napoweka msingi huo, baada ya kipengele hiki nitazungumzia mifano mitano, nadhani mitano hivi kama minne mitano ya jinsi ambavyo inaonyesha Mungu anavyotumia watu kuleta wokovu kwenye eneo husika. Mfano mwingine ni Lutu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19, ukianza pale mstari wa 12 hadi wa 16.
Ni kipindi kile cha Sodoma na Gomora wakati moto unashuka. Hichi kipindi watu walikuwa wamebadilika, wamekuwa waovu sana. Yaani jamaa hawa walikuwa wanawaza tu uzinzi, uasherati, usagaji kwa wakike, kwa kiume. Sasa lugha ya kiume sijui inakaaje, ndio hiyo hiyo kwenye maandiko ameandika ufilaji, imeandikwa tu hivi, hakuna namna sasa. Sasa ilikuwa ni jamii ambayo imefika sasa imekuwa chukizo mpaka Mungu anataka aiangamize yote. Ukisoma maandiko kwenye sura ya 18 Mungu alisema acha nishuke nikashuhudie maovu haya, maovu wanayotenda wanadamu. Kwa alishuka pale, kwa akawa ameenda kuiangamiza Sodoma. Palikuwa kuna malaika wawili pamoja na Mungu mwenyewe. In fact alikuwa ni Yesu pale. Soma kuanzia sura ya 18 inaonyesha hivyo. Kwa wakati wanaingia kuiangamiza Sodoma na Gomora, hao watu ambao walikuwa ni waovu wakataka bado wawabaki wale malaika kabisa, waliwashika na vitu vingine. Wale malaika ikabidi watumie tu nguvu zao, wakawapiga upofu. Jamaa wakaanza kutafuta mlango na vitu vingine wanaukosa pale. Ambacho kilifanyika ni nini? Walienda kwenye mji wa Lutu. Lutu ndo alikuwa amemwelekea Mungu kabisa. Ni Lutu ambaye alikuwa amemwelekea Mungu. Najuaje kama ni Lutu ambaye alikuwa amemwelekea Mungu? Ambao aliokoka ni Lutu, mke wake. Sasa mke wake njiani alikuja akageuka nyuma, akabadilika akawa nguzo ya chumvi. Wale mabinti zake naye akaondoka nao. Unajuaje kama ni unajuaje kama ni Lutu ambaye alikuwa ameokoka mwenyewe? Angalia mke wake bado alikuwa anayatamania yale mambo ya kule nyuma, akageuka. Maana yake kuna kitu bado alikuwa anajua nimeacha kitu fulani kule. Ile kugeuka akaishia hapo hapo na yeye. Watoto wake, mbinu aliyotumia kulala na baba yake. In fact tunaelewa hawa binti wa Lutu walilala naye. Walimpiga pombe mzee wake wakalala naye ili wapate ujauzito. Baba yao mzazi kabisa. Hii mbinu aliyoitumia ni mbinu ya watu wa Sodoma ambazo wao wanatumia kukamata vijana. Wanawapiga pombe, wanaishi nao. Sasa ambacho nazungumza, kama hujasoma vitabu vya historia ya za huko nyuma huwezi ukaelewa ambacho nazungumza. Lakini ndio uhalisia. Ilikuwa imefika hatua ni eneo ambalo watu wamejaa uovu tu. Yaani watu walikuwa wamejaa uovu kabisa, uovu, uovu. Kwa hiyo ni mbinu ambazo zilikuwa ziko wazi. Kwa hiyo wali apply zile zile mbinu kwa baba yao. Lakini waliokolewa kwa sababu ya Lutu. Ni kupitia Lutu wokovu kaja kwao. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo nataka uelewe hii ya kwamba inawezekana kabisa. Na nikisema inawezekana, labda nikupe hizo hoja nne ambazo labda unaweza ukaelewa zaidi. Kwa nini nasema inawezekana? Kwa nini ninasema inawezekana? Baada ya kukupa hiyo mifano ya watu watatu. Inawezekana kwa sababu Mungu anaweza kumtumia mtu kuvunja laana kwenye familia. Mungu anaweza kumtumia mtu mmoja aliyeokoka na kupitia mtu huyo laana kwenye familia zikavunjwa. Sababu watu wengi walikuwa wamefungwa, ukuta ni laana au maagano ya mambo yaliyopita huko. Wao wazee, kuna mzee alitamka kipindi hicho chini ya mwembe, labda ameshika kitofu ameshika kitovu pale, alafu mzee akazungumza akasema hii familia watakuwa waganga. Yaani nakwambia hata ufanyeje bila hiyo laana kuvunjwa wote watakuwa waganga. Ndio maana mtu anakuwa anataka atake anajikuta anafuata. Mzee mmoja mtu alizungumza akasema hii familia watakuwa wanapenda, watakuwa wanaoa wake wengi. Yaani wewe unataka utaki, kwa sababu lilitamkwa. Kama laana haijavunjwa, kama hayo maneno hayajavunjwa, hao watu lazima watakuwa wanafuata huo mstari. Kwa hiyo akipatikana mtu ambaye ni mmoja aliyeokoka, Mungu anamtumia huyo kama contact, ile point ya makutanio ya familia na mwingilio wa kimungu, kwamba kupitia huyu mtu mmoja Mungu anaingia kwenye familia, anaanza kuvunja, huyu mtu anavunja ile kitu. Kwa sababu mtu mwingine ambaye sio familia yako anapoomba jua kitu fulani kivunjike, ni kweli ina nguvu, ila itachukua muda sana. Lakini mtu ambaye yumo ndani hapo, ambaye ni wa eneo hilo hilo, yeye akivunja hizo laana, hiyo kitu inasimama kabisa. Hiyo kitu inasimama kabisa. Lakini pia kupitia huyu mtu mmoja kwenye eneo hili la kuvunja laana, anapoombewa, ikitokea akaombewa na ikavunjwa au agano fulani likatamkwa kuvunjwa kwenye familia, kwa sababu anaombewa huyu ambaye ni wa familia hiyo, hilo agano linaweza likavunjika kabisa. Linaweza likavunjika kabisa. Kwa hiyo ni moja ya hoja ya muhimu sana. Lakini hoja ya pili ambayo inanipa ujasiri wa kueleza kwamba inawezekana ni kwamba kupitia mtu mmoja neema ya Mungu inaweza ikavutwa ikaingia kwenye eneo hilo. Hoja ya kwanza, huyu mtu mwenyewe anaweza akasimama akavunja laana, lakini hoja ya pili, huyu mtu anakuwa ni mlango wa neema ya Mungu kuingia kwenye hilo eneo. Unafahamu mtu anakuwa amembeba Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo Yesu yumo ndani yake. Kwa Yesu akishakuwa ndani yake, maana yake mtu anavyoingia kwenye familia, maana yake ni yeye ameibeba ile neema ya Mungu, neema ya wokovu anaingia nayo kwenye familia. Tito 2 anasema neema hiyo kwa watu wanadamu imefunuliwa. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa ameibeba hiyo neema ambayo inakuwa imefunuliwa, kwa anavyoingia kwenye familia, anapokuwa anazungumza ndugu zake, ile neema inazidi kufunuliwa na kwa watu wengine. Ndio kutokea hapo na wao wanaanza kubadilika, na wao wanaanza kuona ya kwamba wanaweza wakampokea Yesu. Kwa hiyo neema inasambaa, ambayo ni neema ya wokovu tunayozungumzia hapa, na huo wokovu unawafanya na wao wanaokolewa. Jambo la tatu ambalo linanipa ujasiri wa kueleza ya kwamba inawezekana mtu mmoja akasimama na familia ikaokolewa ni kwamba Mungu huwa ana tabia ya kutumia watu kama contact, kama nini mfano wa badiliko. Kuna mtu Mungu akimbadilisha, wengine wanatamani kubadilika kupitia yeye. Kwa hiyo kupitia huyu mtu mmoja, wale wengine ambao bado hawajaokolewa, wale wengine ambao bado wana haso kwenye kitu fulani ambacho labda sio cha kimungu, wakiona kile ambacho Mungu anafanya na huyu, wanaona ya kwamba inawezekana. Mfano, utakuta labda familia fulani wao ni wazuri sana kwenye mambo ya ushirikina na vitu vingine. Yes, yani wao kwenye masuala ya waganga safi. Inafika pointi wanaamini ya kwamba haiwezekani mtu akabadilika, haiwezekani mtu akaacha kwenda kuabudu hiyo miungu ambao wanaiabudu na akawa salama. Sasa huu mtazamo ukishakuwa kwao hawa watu, alafu Mungu akaamua sasa kutembea na huyu mtu mmoja, huyu mtu mmoja ile kufanikiwa kwake, ile kupiga hatua kwake, ile namna yake ya kusimama na ikavunja ule utaratibu wa mwanzo kwamba haiwezekani mtu akapiga hatua akiwa nje na hii kitu. Hasa wengine ambao bado wako kule ndani wakiangalia wanaona mbona huyu ameweza na haabudu miungu, mbona huyu ameweza na hafanyi matambiko, mbona huyu ameweza. Kwa mwisho wa siku na wao wanaamua kubadilika, kwa sababu in fact muda wanakaa hapo, kuna wakati wanakuwa wanateseka na hawatamani kuteseka. Mwingine ambaye labda kuta ameshindwa kuacha labda pombe na vitu vingine, akiona ya kwamba huyu mbona yeye ameweza kukaa bila pombe, kwa na yeye inakuwa ni sehemu inamvuta kubadilika. Mwingine anapotazama anajiona ni yeye ambaye anahangaika na zinaa peke yake, lakini hao wengine mbona hawahangaiki na zinaa? Mbona huyu mmoja ambaye ameokoka hahangaiki na zinaa? Kwa mwisho wa siku na yeye anatamani hilo badiliko, anaingia kwenye hatua hiyo, anajikuta akitazama badiliko fulani anakuwa attracted kwenye eneo hilo, kwa na yeye anakuwa transformed, anakuwa katika namna nyingine, anahamishwa kutoka kwenye hiyo hali ambayo ni ya utumwa, anakuja kwenye hali nyingine ya kuwa mtoto wa Mungu, hali ya kuokolewa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana utaratibu, ni tabia ya Mungu kabisa kutumia watu kwa jambo hilo. Lakini jambo la nne ambalo linanipa ujasiri wa kuambia kwamba inawezekana mtu mmoja akatumika kama contact ya wokovu, akatumika kama kuwa mwokozi kwenye eneo husika, ni kwamba huyu mtu Mungu anamtumia kwenye katika jinsi ya kuwaombea hao wenzake. Kuwaombea. Kuna kitu kwenye maombi kinaitwa intercessory prayer. Haya ni maombi ya maombezi. Aha. Unakaa chini and then you take your time, you intercede for your neighbors, you intercede for your family, you intercede for the one you love. Wale ambao unaona kwenye familia yako, una intercede kwa ajili yao, unawaombea. Lugha sijui inakaaje, ila unafanya maombezi kwamba waokolewe. Waokolewe. Na hii inawezekanaje? Kule mbele kuna kipengele nitazungumzia sana kwa undani kwenye hoja hii. Lakini sasa ambacho namaanisha hapa, ukisoma maandiko kwenye Wakorintho wa pili 5 kuanzia 19 hadi 21, Biblia inaeleza jinsi ambavyo kwamba Mungu ametupa neno la upatanisho, lakini pia neema ya upatanisho. Sasa hii neema ya upatanisho inahusika pale kwenye hoja ya pili ambayo inaeleza kwamba huyu mtu anavyoingia pale anakuwa ameingia kama mtu aliyebeba neema kwenye familia yake. Sasa ukija hapa kwenye neno la upatanisho, unapokuwa unatamka ya kwamba wanaokoka, wanabadilika, Wanaokolewa, hatima ya familia yangu inarejezwa na vitu vingi. Unapokuwa unatamka ile kitu kwenye maombi, wale watu wanakuwa wanafunguliwa, wanakuwa wanabadilika, wanakuwa wanabadilika, wanakuwa wanabadilika. Kwa kusema hayo, kupitia mtu mmoja inawezekana kabisa wokovu ukaingia kwenye familia. Inawezekana kabisa wokovu ukaingia kwenye familia. Sasa nataka tutazame vipengele vingine hapa. Banda seke tora baba shante belaga sokra kilas. Kuna vipengele nataka tuangalie, vipengele kadhaa, ikiwemo jinsi gani ambavyo utafanya ili ulete wokovu kwenye familia yako. Unafanya nini ulete wokovu kwenye familia yako? Unafanya nini ili ulete kwenye familia yako? Lakini pia mwishoni tutaangalia changamoto ambazo wanazipitia watu ambao wamekubali kusimama kwa ajili ya hatima za familia yao. Sasa ninapozungumzia hii kitu nielewe, simaanishi tu peke yake kwamba kwa habari ya mtu kwamba ni familia kuokoka peke yake, no. Kuna wengine ni kwenye masuala ya uchumi, wameokoka ndio, ila kwenye uchumi bado. Wengine wameokoka ndio, lakini labda kwenye eneo labda la kila mmoja kutimiza kusudi lake bado. Kwa hiyo unakuta sasa huyu mmoja akipatikana ambaye anaweza akasimama, inakuwa njema na ya kumtukuza Mungu sana. Sio kidogo sana, ya kumtukuza Mungu sana sana sana. Jina la Yesu lisifiwe sana. Haleluya. Kwa hii ni ya muhimu kaielewa. Sasa kipengele kingine tujifunze hapa kwa undani sasa muda huu katika jina la Yesu Kristo.